Sikio lake kuyasikia haya, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu waliofichwa kwenye mashimo na magereza, na hakuna mtu asemaye rudisha, rudisha, wameibiwa. Watu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama kuibiwa. Na maandiko matakatifu yanaelezea habari za kuibiwa katika ulimwengu wa roho, kuibiwa na shetani. Na unapoibiwa na shetani katika ulimwengu wa roho, matokeo yake utayaona hata katika mwili. Mtu utagundua kabisa ya kuwa mimi ninaishi, lakini kuna vitu katika maisha yangu haviko sawa. Na inawezekana kuna mahali upo, lakini kila ukikaa ndani yako unasikia kushuhudiwa ya kuwa hapa nilipo mimi sipo mahali ambapo nilitakiwa niwepo. Kuna mahali unaona kabisa katika ulimwengu wa roho, kuna mahali ambapo wewe ulipaswa uwepo, lakini haupo mahali hapo. Na sababu kubwa ni kwamba mtu wa Mungu umeibiwa. Inawezekana ukawa umeibiwa ufahamu, usiweze kufikiri ni nini katika ulimwengu huu ufanye, na unaweza ukawa unafanya maamuzi, lakini kila unapoamua unaamua vitu visivyo sahihi, kwa sababu ufahamu umeibiwa. Unaweza ukaibiwa kwenye elimu, unaweza ukaibiwa kwenye biashara, unaweza ukaibiwa kwenye ndoa, unaweza ukaibiwa kwenye afya. Ni kwamba mtu wa Mungu, kilichotokea ni kwamba umeibiwa. Wengine wameibiwa kibali, wengine wameibiwa baraka, wengine elimu, wengine mafanikio. Mtu wa Mungu, utaona kabisa ya kuwa kuna hali ndani yako unakataa kwamba hii hali niliyokuwa nayo sio sawa. Sababu kubwa ni kwamba mtu wa Mungu umeibiwa. Inawezekana unayo maono ya kufanya vitu vikubwa sana, kuna maono unayaona, kuna vitu unaletewa mara kwa mara, vitu vilivyo vikubwa sana, lakini mwisho wa siku hakuna kinachotokea kwa sababu ya kuibiwa. Kuna mama mmoja tulikuwa tukimwombea, nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2011. Mama huyu alikuwa na tatizo la kupata watoto. Tukaomba karibuni miaka 2 ikawa hakuna watoto. Kila tukiomba. Siku moja tukamwambia mama, inabidi tubadilishe maombi, tuombe Mungu atufunulie nini ambacho kinasumbua, tena Mungu akufunulie wewe uone. Basi katika kuomba ndipo siku hiyo tukapata mafunuo. Yule mama baba yake mzazi alikuwa na ng'ombe wasiopungua 3,000, na ng'ombe wanazaana kila siku, ng'ombe 10, ng'ombe 5, 15, 20, wanazaana kila siku, kila siku, kila siku. Na katika kuomba kilichotokea, yule mama akaota ndoto ambayo imekuwa ikijirudia rudia sana kwake. Alichoota ni kwamba kila siku anaota yuko kwenye zizi la ng'ombe wa baba yake. Akaja akawa hafuatilii ndoto hii maana yake nini. Ndipo tukamwambia basi kilichotokea ni kwamba wale ng'ombe wanazaa kwa niaba ya kizazi chako. Wewe umeibiwa kizazi, kimekwenda kimewekwa kwenye ng'ombe. Kwa hiyo kinachotokea, haiwezekani wewe kupata mtoto, lazima tuingie kwenye maombi. Lakini siri ni hii, tutakapoomba litakalotokea kwa baba yako usishangae. Akasema naomba mniombee. Tukafanya maombi. Baada ya kuomba, ilipopita wiki, baba yake akapiga simu anamwambia, mwanangu, kwa nini unanitesa? Kwa nini unataka uniaibishe? Akaja akaeleza, akamwambia ndicho tulichokwambia, tuendelee kuomba. Kumbe kule ng'ombe walikuwa wanakufa mmoja baada ya mwingine, ng'ombe wote wakaishi. Binti yule akafunguliwa, kizazi kilichokuwa kimeibiwa kwenda kuwafanya ng'ombe wazae Kikarudishwa na binti sasa, mama yule ana watoto watatu. Kuibiwa. Naomba nikwambie, inawezekana mtu wa Mungu, kuna hali unapitia, unasumbuka sana, ukijiuliza maswali mengi sana, ni nini kinachotokea, unashindwa kuelewa, lakini siri ni kwamba umeibiwa, umefichwa kwenye mashimo, umefichwa kwenye mapango, watu wamechukua. Ndiyo maana hatuwezi kukaa kimya kwa ajili ya vifungo ambavyo vinatusumbua. Ni lazima tuingie kwenye maombi ili maadui zetu wasiendelee kukaza, na zaidi ya yote neema ya Mungu ipate kuthibitika. Kila mmoja aliyeingia hemani mwa Bwana apokee muujiza kwa jina la Yesu. Ukisoma Yoeli sura ile ya pili, Yoeli sura ya pili, maandiko matakatifu yanasema, Yoeli sura ya pili mstari wa 25, maandiko matakatifu yanasema, Yoeli sura ya pili mstari wa 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nitarudisha miaka iliyoliwa na parare, madumadu, nzige na tunutu. Na haya maneno Bwana anazungumza na watu wake Israeli kwa kinywa cha mpakwa mafuta Nabii Yoeli. Taifa la Israeli lilipitia kipindi kigumu sana, na kipindi ambacho taifa la Israeli lilipitia, walipitia kwenye kipindi kigumu sana cha hali ngumu sana ya njaa. Israeli wakawa na njaa ya hali ya juu sana, na wakati walipokuwa na njaa ya hali ya juu sana, ndipo Mungu akamtuma Nabii Yoeli akamwambia, nenda ukazungumze na watu wangu, kwa sababu nimeona mahangaiko yao, nimeona hali yao ilivyokuwa mbaya sana. Mungu akatangulia kusema na watu wake Israeli kwa kinywa cha Nabii Yoeli. Wakati wa kipindi hichi walichokuwa nacho, Mungu akazungumza naye. Lakini pia mtu wa Mungu, siri ni hii. Unaweza ukasema wana wa Israeli walikuwa na njaa kwa sababu walikuwa ni wavivu. Hawakuwa wavivu, walikuwa wanajituma katika kilimo. Na katika kujituma kwao ikafika wakati baada ya kulima wakapanda mashamba yao. Mtumishi wa Mungu, ni kitu kigumu sana inapofika wakati unachukua mbegu kutoka ghalani unakwenda kupanda, unakwenda wanafukia zile mbegu. Na baada ya kufukia mbegu ikafika wakati neema ya Mungu ikashuka kwao, mbegu zile zikaanza kuota, zinapendeza mno. Wanafurahi kwamba naam, sasa tumepanda mbegu zinakwenda vizuri sana. Wakaanza kufurahi. Wakati walipokuwa katika hali ya kufurahi kwao, kilichotokea katika mashamba yao, ndipo wakaingia nzige, tunutu, parare na madumadu, wakavamia yale mashamba, wakaanza kula kutoka katika yale mashamba. Wakati watu wa Mungu wana matumaini, wakati watu wa Mungu wanasema sasa hali imekuwa nzuri, nzige, parare, tunutu, madumadu wameingia. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, ni kitu kigumu sana. Wakaanza kula. Na sifa ya hawa wadudu, nzige, parare, madumadu na tunutu, sifa yao kubwa ni kwamba katika kila kundi la hawa wadudu walikuwa wana eneo lao wanaoshambulia. Kundi la kwanza walipoingia kwenye mashamba ya ngano, walipoingia kwenye mashamba ya zabibu, walipoingia kwenye mashamba ya mahindi, wale wadudu wakawa wanakula kijani chote kibichi. Kwa hiyo unakuta mimea imebaki imesimama Kijani chote kibichi kimeliwa. Inafika wakati unajiuliza nini nifanye? Na zaidi ya kula kijani kibichi, wengine kati ya hawa wadudu walichokuwa wanakifanya, wanakula yale magome ya yale mazao, wanakula, wanakula, vinabaki vijiti vimesimama. Wakitoka hao waliokula kijani kibichi, wanakuja waliokula magome. Wakitoka waliokula magome, wanakuja wanaokula vile vijiti vilivyosimama. Wakimaliza wanaokula vijiti vilivyosimama, wanakuja hawa wa mwisho, kundi la nne, wanakula mizizi. Kwa hiyo kuna baki vumbi tu. Wadudu hawa wamekula parare, nzige, madumadu na tunutu. Na naomba nikupe siri nyingine. Hili kundi la hawa wadudu ni wadudu aina moja. Unaweza ukauliza swali, kwa nini wamepewa majina tofauti? Wamepewa majina tofauti kwa sababu hawa wadudu wana tabia ya kutaga kwenye mavumbi. Wakishataga wale wadogo wanaozaliwa, kazi yao kubwa, wakishazaliwa wanakula kijani chote, wanamaliza kijani, uoto wote wanakula. Ndivyo ilivyo hata kwenye biashara za watu wengine, kwenye ndoa za watu wengine, kwenye afya za watu wengine, kwenye mahusiano ya watu wengine.